Na wavuvi wa Lamu wanalalamika kutoruhusiwa kuvua samaki katika bahari ya Somalia kufuatia kufungwa kwa mpaka wa nchi ya Kenya na Somalia ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Wavuvi hao wanalalamika kuwa biashara nyingine kama vile uuzaji wa miraa katika nchi hizo mbili zinaendelea.
Asilimia 60 ya samaki wa Lamu wanaosafirishwa katika masoko ya nje ikiwemo Mombasa, Kilifi, Kwale, Voi na hata Nairobi hupatikana baharini katika mpaka wa Somalia, na kwamba kufungwa kwa mpaka wa nchi ya Kenya na Somalia ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kumeathiri pakubwa maisha ya wavuvi wa Lamu.
Tunajua kwamba serikali yote ama ulimwengu mzima kuna janga la korona, lakini mipaka yote inaendelea shughuli za biashara kuhusu mambo ya chakula, na samaki pia ni biashara ama ni chakula kama chakula kingine.
Hata kwenye ardhi hatuko, kwa sababu hatuna mafactory, hatuna makampuni makubwa kuweza kutukodisha sisi. Sisi ni watu tunatumainia bahari. Leo tunaona tumefungiwa kila sehemu na tuambiwa kwa sababu ya korona, lakini tuwaona marungi yanapita katika bahari yetu, yanapita sehemu zetu, yanakwenda kupelekwa Somalia, hayaonekani kukuwa na korona na yanafaidisha kaunti nyingine, kaunti yetu inaumia.
Kwa upande mwingine, wasafirishaji wa miraa wamedai pia wao wamekosa kuingia nchini Somalia ili kuuza miraa kutokana na kufungwa kwa mpaka, huku mali yao ikiendelea kuharibika. Biashara ya miraa inachangia mapato makubwa ya ushuru kaunti ya Lamu. Kila gari moja ya miraa inapowasili Lamu hulipa serikali ya kaunti 10,000 kwa siku moja, huku vijana wengi wakipata ajira kupitia biashara hiyo.
Lakini sasa miraa ikikatikia kusema isipite Lamu, vijana wengi sana watakosekana na wataingia kwenye mahadharati kufanya kitu cha hatari. Sasa nasi pia tunamwomba Bwana Uhuru atusaidie, atufungule mpaka. Vijana kama hawa, sisi kama sisi wasafiraji wa miraa, biashara iendelee kama kawaida, ipite iende kama ile, na hawa wavuvi pia wakubaliwe na wao waendelee na maisha yao.
Kila gari ikiingia inalipa 10,000. Kwa hivyo zikiingia gari 10 tunalipa 100,000, zikiingia gari 8 tunalipa 80,000. Kwa hivyo hizi 80,000 ni pesa nyingi ambazo zinaingia katika Lamu County, na hakuna katika Lamu County hakuna pesa nyingi zinaingia kushinda hizi pesa zetu ambazo zinapitia kwa njia hii kazi ya miraa.
Aidha, kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amesisitiza kwamba mpaka wa nchi ya Kenya na Somalia umefungwa na utasalia kufungwa.
Mipaka kati yetu na nchi jirani ya Somalia imefungwa na imekuwa imefungwa kwa sababu za kiusalama na pia imefungwa hata zaidi kuhusiana na hii mambo ya COVID-19. Tunajua nchi jirani iko na cases za COVID-19 ambazo watu wakiendelea kutangamana na watu wa kutoka nchi ya Somalia inaweza kuletea magonjwa ya COVID-19. La muhimu ni kujua kwamba biashara yeyote ambayo inafanyika katikati ya hizo nchi mbili kama mipaka zimefungwa ni biashara haramu.
Miraa, uvuvi ni biashara ambayo imeajiri vijana wengi katika kaunti ya Lamu, huku wakaazi wakitoa wito kwa serikali ya kaunti sawa na serikali kuu kuingilia kati na kufungua mpaka wa Somalia. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.